Naam, karibu tena, ni wakati mwingine tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo mkubwa duniani, vita vya Israel na Hamas, Hezbollah wakiingilia kati. Naibu kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah anasema kundi hilo litasitisha mapigano na Israel baada ya kusitisha mapigano Gaza. Yaani punde tu Israel wakisitisha mapigano Gaza, basi nao wataondoa majeshi yao mpakani mwa Israel na Lebanon bila vipingamizi vyovyote. Tuingie ndani Beirut, ambapo naibu kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Lebanon Hezbollah alisema Jumanne njia pekee ya uhakika ya kusitisha mapigano kwenye mpaka wa Lebanon na Israel ni usitishaji wa vita kamili huko Gaza. Kama kutakuwa na usitishaji vita huko Gaza, tutaacha bila majadiliano yoyote, naibu kiongozi wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem alisema katika mahojiano na The Associated Press katika ofisi ya kisiasa ya kundi hilo katika viunga vya kusini mwa Beirut. Lakini pia wakati huo huo, Nasrallah akisisitiza zaidi ya kwamba Hezbollah wataacha kushambulia Israel punde tu ambapo Israel watasitisha vita na kuondoa vikosi vyao huko Gaza. Kushiriki kwa Hezbollah katika vita vya Israel Hamas imekuwa kama mbele ya usaidizi kwa mshirika wake Hamas, Qassem alisema, na kama vita vitasimama, msaada huu wa kijeshi hautakuwepo tena. Lakini alisema ikiwa Israel itapunguza operesheni zake za kijeshi bila makubaliano rasmi ya kusitisha mapigano na kujiondoa kikamilifu kutoka Gaza, athari za mzozo wa mpaka wa Lebanon na Israel haziko wazi. Itakuwa ikiwa kitakachotokea Gaza ni mchanganyiko kati ya kusitisha mapigano na hakuna kusitisha mapigano, vita na hakuna vita, hatuwezi kujibu. Tungefanyaje sasa? Kwa sababu hatujui sura yake, matokeo yake, athari zake, Qassem alisema wakati wa mahojiano ya dakika 40. Vita vilianza Oktoba 7 baada ya wanamgambo wa Hamas kuvamia kusini mwa Israel na kuua takriban watu 1,200, wengi wao wakiwa ni raia, na kuwateka nyara takriban 250. Israel ilijibu kwa mashambulizi ya angani na ardhini ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa na kuua zaidi ya watu zaidi ya 37,900 huko Gaza, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo ambayo haitofautishi kati ya wapiganaji na raia katika idadi yake, kwamba katika watu hao kuna wapiganaji wa Hamas, kuna raia, lakini kubwa zaidi ni kwamba katika idadi hiyo wengi ni wanawake na watoto. Mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza yamedorora katika wiki za hivi karibuni na kuzua hofu ya kuongezeka kwa safu ya Lebanon na Israel. Hezbollah imefanya mashambulio ya karibu kila siku na wanajeshi wa Israel kwenye mpaka wao katika kipindi cha miezi 9 iliyopita. Mzozo wa kiwango cha chini kati ya Israel na Hezbollah umesababisha makumi ya maelfu ya watu kuyahama makazi yao pande zote za mpaka wa Israel na Lebanon kaskazini mwa Israel. Wanajeshi 16 na raia 11 wameuawa nchini Lebanon, zaidi ya watu 450, wengi wao wakiwa ni wapiganaji, lakini pia makumi ya raia wameuawa. Kundi la Hamas limetaka kusitishwa kwa vita huko Gaza na sio kusitishwa kwa mapigano, wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa kutoa ahadi hiyo hadi Israel itakapotambua malengo yake ya kuharibu uwezo wa kijeshi na utawala wa Hamas na kuwarejesha nyumbani mateka 120 ambao bado wanashikiliwa na Hamas. Mwezi uliopita jeshi la Israel lilisema limeidhinisha na kuhalalisha mipango ya mashambulizi nchini Lebanon ikiwa hakuna suluhu la kidiplomasia lililoafikiwa kwa mapigano ambayo yanaendelea. Uamuzi wowote wa kuanzisha operesheni kama hiyo itabidi utokane na uongozi wa kisiasa wa nchi. Baadhi ya maafisa wa Israeli wamesema wanatafuta suluhu la kidiplomasia kwa mkwamo huo na wanatumai kuepusha vita. Wakati huo huo, wameonya kuwa matukio ya uharibifu yanayoonekana huko Gaza yatarudiwa tena huko Lebanon ikiwa vita vitazuka. Hezbollah wakati huo huo ina nguvu zaidi kuliko Hamas na inaaminika kuwa na safu kubwa ya makombora na makombora yenye uwezo wa kushambulia popote nchini Israel. Qassem alisema haamini kwamba Israel kwa sasa ina uwezo au imefanya uamuzi wa kuanzisha vita kamili na Hezbollah. Alionya kuwa hata kama Israel inakusudia kuanzisha operesheni ndogo nchini Lebanon ambayo itaacha kukabili vita kamili, isitarajie mapigano hayo kubaki na mipaka. Israel inaweza kuamua inachotaka, vita Vyenye mipaka, vita kamili, vita vya sehemu, alisema, lakini napaswa kutarajia kwamba mwitikio wetu na upinzani wetu hautakuwa ndani ya kiwango na sheria za kushiriki zilizowekwa na Israel. Ikiwa Israel itaendesha vita, inamaanisha kuwa haidhibiti kiwango chake au ni nani anayeingia. Hili la mwisho lilikuwa ni la rejea ya wazi kwa washirika wa Hezbollah katika kile kinachoitwa muhimili wa upinzani unaoungwa mkono na Iran katika eneo hilo, makundi yenye silaha nchini Iraki, Syria, Yemen na kwingineko, na ikiwezekana Iran yenyewe inaweza kuingia kwenye vita katika tukio la vita kamili nchini Lebanon, ambayo inaweza pia kuvuta washirika, yaani mshirika mkubwa wa Israel ambaye ni Marekani. Marekani na wanadiplomasia wa Ulaya wamefanya mzunguko kati ya Lebanon na Israel kwa miezi kadhaa katika kujaribu kuzuia mzozo mkubwa zaidi. Kasem alisema alikutana Jumamosi na naibu mkuu wa ujasusi wa Ujerumani Ole Die mjini Beirut. Maafisa wa Marekani hawakutani moja kwa moja na Hezbollah kwa sababu Washington imelitaja kuwa kundi la kigaidi, lakini mara kwa mara wanatuma ujumbe kupitia waamuzi. Kasem alisema mjumbe wa ikulu ya White House Amos Hochstein hivi karibuni aliomba kupitia waamuzi kwamba Hezbollah itekeleze shinikizo kwa Hamas kukubali pendekezo la kusitisha mapigano na kubadilishana mateka lililotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden. Alisema Hezbollah imekataa ombi hilo. Hamas ndio inafanya maamuzi yake na anayetaka kuomba kitu azungumze nao moja kwa moja, alisema. Kasem alikosoa juhudi za Marekani kutafuta suluhu la vita huko Gaza, akisema imeunga mkono mipango ya Israel ya kukomesha uwepo wa Hamas huko Gaza. Mpango mzuri, alisema, ungelenga kumaliza vita, kuifanya Israel iondoke Gaza na kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka. Mara baada ya kufikiwa kwa usitishaji mapigano, basi mkondo wa kisiasa unaweza kuamua mipango ndani ya Gaza na mbele na Lebanon, aliongeza hivyo. Mengi zaidi nitaendelea kukuhabarisha hapa, lakini tunashuhudia hapa Kasem kwa namna ambavyo anazungumza kwamba wao hawaogopi na wapo tayari kwa vita vya namna yoyote ile, na wana makombora na jeshi lake lina wapiganaji wa kutosha na wana makombora ambayo yanaweza kupiga popote pale Israel wakiamua. Lakini kubwa zaidi ni kwamba endapo tu Israel ikiingia katika vita vya moja kwa moja na Lebanon, washirika wa karibu na sapota mkubwa wa Hezbollah Iran anaweza kuingia katika vita hivi, lakini vita hivi Iran akiingia tayari vitamwamsha mshirika wa karibu wa Israel ambaye ni Marekani pia kuingia katika mzozo huu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wa karibu kabisa na Lebanon ambao wamekuwa wakisaidiana watatoa wanajeshi kuisapoti Hezbollah, na hapa ni kutoka Syria, kutoka Iraq na kutoka Yemen. Wahouthi kutoka Yemen ambao pia bado wamekuwa wakiendelea kuisapoti Hamas kwa kushambulia meli katika bahari Nyekundu. Meli yoyote ambayo inahusishwa na Israel wamekuwa wakishambulia. Pia wanaweza kujiunga na Hezbollah kupambana na Israel. Kubwa ni maoni yako, muhimu zaidi ni maoni yako, na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa zaidi, na ningependa zaidi subscribe kwa taarifa mbalimbali, usipitwe na taarifa ambazo tumekuwa tukizitafuta na kukuletea hapa kukuhabarisha na uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika mizozo hii mikubwa duniani, mzozo vita kati ya Israel na Hamas. Hii ni Uhuru Media Online.